Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na PCK pamoja na huyu mwanadada Pauline Zongo.
Yep.
Kwa wale ambao ni malegend basi watakuwa wanamfahamu, lakini kama wewe sio legend, ni wajujuzi hapa, sidhani kama
Wasanii wenu watakuwa kina Zuchu, kina Nandy, yani wale wajuzi juzi tu hapa kizazi kipya, yani wajuzi, lakini wale ambao watu wa mwaka kuanzia muziki ya mwaka 2000 kwa uzijui kabisa, sema namna gani hapa mimi sielewi kinachoendelea.
Sasa bwana, tumetoka kukuletea hapo taarifa kwamba bwana huyu Pauline Zongo sasa hivi kidogo ameathiriwa na madawa ya kulevya, sio kidogo sana, na Mange Kimambi hapa ameweza kuposti video hizo.
Okay.
Hebu tuziangalie hapa kwa ufupi chapu.
Machozi yangu yote namalizika, nitalala na nani? Wewe unaenda, mie mpaka ni mawazo, mie mpaka nikuwazawaza, wewe unaenda, unaenda, kama hii njia yako nenda, kama ni maisha yako fata, wewe dada, rela, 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 things that way, rela, rela.
Anatembelea yani V8.
Kawaida.
Maisha yote haya. Sikonde mdogo wangu.
Wote riziki yako na itakuja tu. Inshallah, hasa ukiwa una malengo yako, kuteleza sio kuanguka, au sio? Pole, umeteleza, tunajikung'uta vumbi, tunasimama tena, au sio ndugu yangu? Maisha yanaendelea. Hamna kukata tamaa. Sasa marufuku kukata tamaa, au sio? Watakuona ukiwa Pauline mwingine kabisa. Mitihani kila mtu anaipitia.
Vipi, mmekubaliana na Pauline?
Tukutana.
So kama ambavyo tumetoka kuziangalia, Mange Kimambi tu akaja akasema wauza unga walaniwe, Pauline Zongo maskini, anasema first lady wa East Coast members. Nadhani watu kama unalikumbuka pia hili nani, unakumbuka hii East Coast, basi wewe ni legend.
Pauline, East Coast. Wewe ni mkongwe kwenye game.
Wewe ni mkongwe kwenye game.
Sawa sawa.
Sasa tumeona akina Wolper wameweza kulaumu kwamba bwana wachukiwe watu ambao wanakuwa wanawadanganya. Wolper anaongea, anasema kwamba wanaomchukua video ndo mbwa walaaniwe, na hao wasanii wengine wanaokula muwataje ili wajifunze.
Yeah. Okay.
Msilaumu wauza unga tu na wale wanaowadanganya kwamba kuvuta unga ni ujanja. Anasema mimi nawachukia sana watu wanajifanya wajanja kuvuta unga. Anasema mzazi wako anakulea kwa shida, uje kumsaidia, matokeo yake ndo haya, aibu kwa kweli. Wabadilike bwana, waache kufuata mkumbo. Anasema ni huruma kwa kweli. Sijui kilichomkuta hadi kuvuta, ila iwe funzo kwa wengine wanaovuta. Madhara hayaji muda huo huo jamani, yanachukua muda sana. Anasema usijione mjanja kuvuta, unasema unavuta unga msafi, muda si mfupi tunaanza kutoka udende. Anasema pole wazazi pamoja na ndugu wa Pauline Zongo, kwa sababu hao ndo wenye maumivu. PCK akaja akasema kwamba nimekupenda mama P wangu, hebu chukua Hennessy 3 alafu bili niletee mimi.
Okay.
PCK huyo. PCK tena akaja akaandika kwamba sasa walaaniwe kwa lipi, kwani wao ndo wanakosa gani? Huyu hapa mwingine Kalima Story akaja akasema du, sasa kwamba yani nikikumbukaga kakaangu nachoka sana.
Okay.
Aishapitia pia PCK akaja akasema kwamba leo dada wa taifa umezingua sana, yani bora ubaki tu kwenye siasa, lakini acha kuwa unaongea vitu vya ajabu ajabu.
Nikikumbuka hizo changamoto.
Anasema toka lini umeona muuza madawa anatembea mtaani kuwatafuta watumiaji hao? Kwamba Au yani au wavutaji sasa.
Au
Anasema au wavutaji.
okay. Sawa sawa.
Mtu mwenyewe ndo huwa anaenda kuzitafuta ili atumie, alafu anajiona star kweli kweli. Wacha kuongea eti wauzaji wa madawa walaniwe. No, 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 no. Hapo unakosea sana cause unakuwa umeingilia biashara na kazi za watu. So uwe unalinda sana kauli zako na caption zako cause hiyo sekta huwa haichezewi. Bora uchezee CCM na Chadema, lakini sio hapo unapotaka kuingia dadangu.
Sasa mbona anatetea PCK, utafikiri yani yeye ndo kaguswa, yani hiyo sekta haichezewi au na yeye ni mzee wa michongo. Kwa sababu mtu kuandika kwa msisitizo kama huo kwa mabolo baki kwenye siasa umezingua, wauza madawa hajawahi kumfuata mtu.
Tunajua wale aga ni wakorofi.
Kwa maana yake bora cheza watu wengine.
Ukiuza madawa mwanangu, sasikia lazima umiliki hata gani eti.
Sasa kama Kimambi anakosoa serikali, yani jiulize serikali yambwe na kila vifaru, wanajeshi wa nini. Alafu leo hii mtu mmoja tu yani ndo ashinde kumuongelea Mange. Ila ni PCK,
Eti na kifaru. Hivi anajiamini nini kwamba anapoishi hamna mtu anapajua?
yani Mange Kimambi anakosoa ni serikali, anamkosoa rais tena kwa kumfokea, ambaye rais hiyo anamiliki kila kitu, jeshi, mapolisi, mafijifosi, manini, yani wote na vifaa vyake vikiwemo, lakini Mange Kimambi anakosoa. Alafu leo hii
Yani yule sasa unajua tayari yuko kwa wananchi. Kwa maana yake akionekana labda amemchukulia hatua mtu aliyemkosoa kidogo, wananchi wataonaje? Lakini sasa wauzaji wa madawa wenyewe wako kimya kivyao, kwa sababu haonwi na mtu kwamba mtu fulani atanilaumu.
kimya kimya tunatafutana, ngoja tumcheki kwamba ni nani, kwamba huyu bana ameongelea alafu akamfuata. Kunaweza kaja hata mtu ambaye kumtegemea kabisa. Na kweli of course sima za chini chini hizo zinawezekana, lakini Mange Kimambi sidhani kama ataogopa.
Yale ya wazi haina shida, sababu wananchi si wapo, watalia na wewe.
Kwa PCK anamwambia kwamba hivi bora uchezee CCM na Chadema, lakini sio kwa sekta hiyo unataka kuingilia.
Na Chadema sekta unaotaka kuingia.
PCK na mikwala.
Acha.
Haya bana.
Unaweza ukaogopa ukavuta.
Au lishikaji likanichezeshea. Unakuta hata alihusiki kwa chochote ila mikwala mingi.
Mikwala mingi kweli yani.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu hapa anasema kwamba PCK wewe utakuwa ni muuzaji, sio bure. Kama sio muuzaji, mbona umepandisha kichaa?
Mbona umepaniki? Kwa watu mmoja mmoja PCK unaweza kumchukulia hivyo kama vile yani sema PCK pia mtu ambaye anatembeaga na upepo.
Au ni PCK au sasa nili jamaa anasema kama hivyo. Naye nataka Mange Kimambi akujibu upate umaarufu. Sasa sometimes
Alafu anaweza kajibiwa alafu akaenda kuipost kule kwake. Sasa nimepambana na wewe huwezi kuni, yani huyu ni jamaa ambaye anatumia akili nyingi sana yani. Unajua lina PCK kupata followers anatumia akili nyingi sana.
PCK
Anaweza kaambia hapa akanandi akishamjibu ana screenshot ile ya kwake anachukua na ile ya jibu la Mange Kimambi alafu anaenda kupost kwake sema haniwezi. Wewe hutoniweza hata siku moja, utaendelea kuhangaika mno miaka yote lakini huwezi kusimama na mimi.
Kwenye profile ya PCK amemweka Sara.
Kutoka jana nasema sogeza na tugeza hii.
Niko sijajua hiyo.
Ashaamua sasa hivi kazi juu ya kazi, vita juu ya vita, hataki maelezo.
Wewe.
Mambo ni mazito sana ise. Ndio hivyo.
Sasa kwamba God will alafu PCK alipomposti Sara anasema Mungu atatulinda sisi sote. Anasema na Mungu asante kwa kunipa Sara.
Tupe subira.
Anasema I love you more than yesterday.
Okay. Ni hatari sana.
PCK.
Ni hatari. Kwa hiyo PCK sometimes alikuwa anafanya vitu kwa ajili ya kutafuta attention ya watu nini vitu kama vile.
Followers zetu.
Kwa hiyo hapo hivi nataka kajibu vile ili aweze kuongelewa na Mange Kimambi. Kimambi ashasoma mchezo na yeye pia ni mwanaharakati, akabidi amwache.
Huyu anasema kwamba angalieni movie za Bongo Hood. Anasema kwamba ndo mtaelewa hawa wanadata wanafanywa matesta kwa mzigo wa kununua. Huwezi kudata ukizingatia ni gharama. Kwamba huwezi kudata, ukizingatia ni gharama. So ni tamaa yao ya pesa, na sometimes wanajikuta wanatumia bila kujua kwa kugongea. Okay, wanatumia kwa kugongea.
Kwamba wanatumia kama matesta, jaribu hebu jaribu hii, vipi imekaje hii?
Kwamba
Kwa hiyo anakuwa ana test.
Sasa kama wanatumika kama matesta.
Kwa manake ukiwa we ni doni kabisa huwezi kudata.
Huwezi kudata. Kwa hiyo unakuwa ukisha ambao ni uko fresh, ambao kwa sababu unakuta kuna matajiri.
Unaletewa unga ule vizuri.
Kwa mfano ya yule nani mchezaji Maradona yule ambaye amefariki mwaka huu, mwaka jana. Yule mzee yule alikuwa ni mtumiaji mzuri lakini alikuwa tu fresh.
Hajawahi kudata.
Yaani hajawahi kudata. Yaani mpaka hata akiwa
Kwa hiyo inawezekana akawa ananalie kwamba anatumia vya kugongea vile. Oh, mwanangu nipe kidogo na mimi.
Chiki mwanangu anapewa hata na mchanganyiko na unga wa mihogo mchanganyiko, yaani mimi inakuwa akili haipo.